Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin habibina al-Mustafa sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbab rasulillah, baada kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darsa zetu kwenye faida na fadhila ambazo zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Rajab. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Leo insha Allah nitakusomea hadithi moja nyingine ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inaelezea faida na fadhila ambazo zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Rajab. Hadithi inasema, an Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna fil jannati qasran la yadkhuluhu illa sawama Rajab. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna fil jannati qasran, hakika uko peponi kuna jumba la gorofa. Jumba hilo la yadkhulahu, hakuna mtu yoyote atakayeingia katika jumba hilo illa sawama Rajab, isipokuwa mtu atakayefunga mwezi mtukufu wa Rajab. Mtume anasema hakika peponi kuna jumba la gorofa, jumba hilo hatoingia mtu yoyote isipokuwa mtu atakayefunga mwezi mtukufu wa Rajab ndiyo atakayeingia katika jumba hilo la peponi. Kwa inshallah ukipata faida kama hii basi ifanyie kazi, kwa sababu ni miongoni mwa mambo ambayo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, ni miongoni mwa mambo ambayo adimu sana katika maisha ya mwanadamu. Ukifunga siku moja tu katika mwezi wa Rajab, Allah atakuingiza katika jumba la ghorofa peponi siku ya Kiyama. Kuna mtu anayekataa jumba la ghorofa? Duniani tu mnagombaniana, isijekuwa peponi. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, tuwe ni wenye kupata faida kama hizi na fadhila kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usisahau kufuatilia darasa hizi mwanzo mwisho, kwa sababu zina faida kubwa sana na Mwenyezi Mungu atakubariki inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.